Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Pamoja na mbinu ambazo wamezitumia kuweza kumkabili Simba. Kwangu mimi nadhani ni mechi ambayo imeamuliwa zaidi na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na mbinu za makocha, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo makocha walikuwa wanabadilikana kutokana na kadri mchezo ulivyokuwa unaenda, maana ulikuwa unaonyesha kwamba ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa timu zote mbili. Young Africans ameingia kama timu ya kwanza na Simba akiingia kama underdog, lakini faida kinje ulikuwa unampa sana Young Africans, japokuwa Yanga alikuwa anaingia kwenye mechi ya leo akiwa ajua anakwenda kukutana na timu ya aina gani, kwa sababu idadi kubwa ya wachezaji wa Simba ni wapya, lakini walikuwa wanakwenda kukutana na kocha pia ambaye ni mara yake ya kwanza kuicheza dabi. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kuweza Miguel Gamondi kuyatafsiri matukio kama ambavyo tumeweza kushuhudia, lakini haikuwa rahisi kocha wa Simba kuweza kumfanya Young Africans ahisi kuwa sio rahisi kihivyo ambavyo ilikuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu mimi kuna wachezaji ambao ninaamini kwa wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kuja kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki ambacho tumekiona. Niwapongeze Yanga kwa kile ambacho wamekifanya. Wana wachezaji ambao wanaweza kuiamua mechi kadri ambavyo utawataka, na wana wachezaji ambao wanaweza kuiamua mechi kulingana na wewe utakavyokuja. Nikisema hivyo namaanisha kama utawasubiri Young Africans wakushambulie then wewe uanze kuwashambulia kwa counter attack, wao wanaweza kukufunga, kwa maana kukushambulia na kukufunga. Lakini kama utataka kupishana nao pia wanaweza kukufunga kwenye hizo transition, kwa maana ya namna ambavyo watakuwa wanacheza. Kwa hiyo yote kwa yote nimpongeze Miguel Gamondi kwa hiki ambacho amekifanya, lakini mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba wasikate tamaa, kwa sababu kwanza alikuwa anahitajika mshindi mmoja ambaye atakwenda kukutana na Azam. Kwa hiyo wao kama ambavyo nilisema kabla, hawataki kuingia na matokeo kwenye mechi ya leo, kwa sababu wanakwenda kukutana na timu ambayo ni hatari na kwa asilimia kubwa ina wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita. Wao timu yao ni mpya, ndio kwanza inajengwa. Kwa hiyo wasiwe na matarajio makubwa hata kwenye huu msimu, kwa sababu inawezekana matarajio ambayo watayaweka baadaye wakaja kujilaumu zaidi. Yeah.
Tunaingia wana Simba nani Yanga anaingia kwenye fainali na Azam.
Yes.
Je, kwa maono yako ulivyoona mchezo wa leo Yanga walivyocheza, wataweza kutoboa mbele ya wanalambalamba?
Mara ya mwisho Azam na Yanga, Azam aliweza kuibuka mshindi wa magoli kwa 2-1, si ndivyo? Lakini haiondoi uhatari wa Young Africans kuwa timu ya kwanza kwenye kila mchezo ambapo atakutana na timu yoyote ndani ya ligi ya Tanzania. Lakini kwenye mpira tunasema ukiachana na makaratasi, kwa maana kuitazama timu kwenye makaratasi, kuna zile dakika 90 ambazo zinakwenda kuamua kutafsiri matukio ya kile ambacho kinaendelea. Sitaki kumpa nafasi kubwa Azam kuweza kushinda, sitaki kumpa nafasi kubwa Young Africans kuweza kushinda, lakini yule ambaye ana kikosi bora, ambaye amefanya maandalizi mazuri, anaweza kwenda kuibuka mshindi. Yes.
Ulivyoiona Simba kwenye hizi mechi mbili, unaiona ina mabadiliko na ya msimu uliopita?
Mabadiliko yapo ni makubwa sana, na ndio maana haikuwa rahisi Young Africans kumfunga idadi kubwa ya mabao kwa sababu ya namna ambavyo amebadilika kwa msimu huu. Kwa sababu kwa msimu huu ukiachana tu na ubora ambao wanao wachezaji, lakini pia kuna ushindani ambao umeongezeka ndani ya kikosi. Ikumbukwe kwenye msimu uliopita vijana kama kina Edwin Balua hawakuwa wanapata nafasi, lakini hadi anapata nafasi leo kwa kuanza, maana yake kuna kitu kikubwa ambacho anacho. Kwa hiyo wana kocha mpya, kocha ambaye ninaamini matarajio ni makubwa kwa Simba kutokana na falsafa ambayo anaitumia, na ni kocha ambaye anaendana na falsafa ya timu. Kwangu mimi ninaamini kwamba Simba ya msimu huu inaweza kuwa hatari zaidi ya msimu uliopita kutokana na aina ya wachezaji ambao imewaleta, kwa sababu ukiwatazama akina Chamou Karaboue, unamtazama mtu kama Debora Fernandes Mavambo, Steven Okejepha, namna ambavyo walikuwa wanacheza ni kama walikuwepo msimu uliopita. Kitendo cha Fadlu kumwanzisha Fabrice Ngoma nje sio kwa sababu alikuwa anataka kuto kupata kitu kutoka kwa Fabrice Ngoma, lakini alijikuta mchezaji ambaye anampa nafasi ya kuanza alikuwa na kitu kikubwa zaidi ya Fabrice Ngoma. Kwa hiyo kwangu mimi kuna wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu na wamekuwa ni wachezaji bora sana ukizingatia na umri wao walionao. Ninaamini wanakwenda kufanya makubwa sana, kama sio kwenye ligi ya Tanzania hata kwenye ligi ya kimataifa.
Nani na nani ambaye amekukosha katika upande wa dakika 90 kwa pande zote mbili?
Kwa upande wa Young Africans, Maxi Mpia kwangu mimi alikuwa ni man of the match kwa mechi ya leo, lakini kwa Simba nadhani idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwepo wote ni wageni, si ndivyo? Hawakuwa wanaonyesha kitu kikubwa sana kutokana na ugeni walionao, lakini yote kwa yote nadhani Joshua Mutale alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini kuna kitu ambacho alikuwa anakikosa, kwa maana lile zao lake la mwisho alikuwa na uhatari mkubwa sana kwenye klabu kwenda kuidhuru, kwa maana kuidhuru Young Africans. Lakini kwangu mimi ukimtaja mchezaji bora kwa upande wa Simba, nadhani Debora Fernandes Mavambo anastahili.
Shukrani.